Okay, kwa wale ambao wana mzunguko wa siku 28, sasa nakwenda kuendelea hapo kuelekeza kiurahisi ili uweze kuelewa, lakini nitakuwa spidi kidogo ili niweze kuhakikisha kila mtu anaelewa, lakini pia tusichukue muda mrefu. Kwa hiyo tuchukulie labda umeanza tarehe 2 hapa, naona umeanza period yako. Lengo letu hapo tunataka tuhesabu siku ambazo ni za hatari, siku ambazo huyu mtu anaweza kawa kwenye hatari ya kubeba ujauzito ama tunaita ovulation days, siku ambazo yai linaweza likaachiwa. Kwa hiyo namna ya kukaunti ovulation days huwa kikawaida tunaangalia, kwa sababu hapa tunazungumzia mtu mwenye mzunguko wa siku 28. Kwa hiyo huwa ni siku 14 kabla ya mzunguko mwingine wa hedhi kuanza. Kwa hiyo tutatoa kwa 14 hapa, ambapo tutapata sawasawa na 14. Tukipata hiyo 14, tunachokuja ukifanya hapo, tutahesabu sasa kuanzia ile siku ambayo alianza hedhi kwa mwezi huo. Kwa hiyo kama mwezi huu hapa inaonyesha alianza hedhi tarehe 2. Kwa hiyo tarehe 2 itakuwa ni 1, lakini hapa itakuwa ni 2, hapa 3, 4, 5, 6, hii 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. 28 itakuwa imeangukia hapo tarehe 29. Kwa hiyo huyo mtu next period yake menstruation cycle itaanza kwenye tarehe 30, ndo tunatarajia ataanza period nyingine ndani ya huo mwezi. Lakini lengo letu hapo ni tuangalie ni siku gani kwake ni za hatari. Kwa hiyo tumehesabu hapo mzunguko wake ambao nilielekeza. Siku ya mwisho huwa tunahesabu kuishia hii ambayo ndo siku ya mwisho, hutaki kuhesabu hii hapa. Kwa hiyo huyu ni mtu mwenye mzunguko wa siku 28. Sasa siku za hatari kwake ni zipi? Kwa sababu tulisema ni siku 14 kabla ya mzunguko mwingine. Kwa hiyo tutahesabu hapa siku ya 14 ni ipi? Tutaona hapa kwenye tumeandika hapa 1, 2, 3 mpaka 14. 14 ni ipi? Hii hapa. Kwa hiyo hii hapa itakuwa ni siku yake ya kwanza, naona, ambayo ni ya hatari, ambayo ile ndio siku ambayo tunasema yai linaweza likawa linafanyaje, linaachiwa. Naona hiyo ndio siku ambayo tunatabiri kwamba yai linaweza likaachiwa. Sasa ili kurahisisha, huwa tunafanya hesabu ambapo huwa tunasema tuna plus or minus, yani tunajumlisha ama kutoa 2. Tutaongeza siku 2 mbele ambayo itakuwa ni hii hapa pamoja na hii, lakini pia tutatoa siku 2 nyuma ambayo itakuwa ni hii na hii hapa. Sawa? Kwa sababu yai halina siku constant kwamba litatokea tarehe 14 ama siku ya 14. Sawa? Kwa hiyo hapo cha kufanya tunaongeza siku 2 na kutoa siku 2, lakini mbegu za mwanaume kikawaida zinaweza kukaa siku 5 ndani ya uke wa mwanamke. Kwa hiyo huwa unashauriwa kurudi siku 5 nyuma. Kwa hiyo mfano kama huyu mwanamke atashiriki siku hii hapa, tunaona kabisa mbegu hizi zitakuwa hai siku 1, 2, tayari yai likitokea hapo huyu mtu anapata ujauzito. Lakini pia ikitokea ameshiriki hapa, hii siku ikawa ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, bado ataweza kubeba nini? Ujauzito. Lakini imetokea yai limeachiwa hapa, bado atakuwa na uwezo wa kubeba nini? Ujauzito, au hapa. So huwa tunarudi siku 5 nyuma kabla ile siku ambayo ni ya nini? Ya yai kuachiwa, ambayo inakuwa predictable. Kwa hiyo wanashauri wataalamu mara nyingi urudi siku 5 nyuma kabla ya siku ya 14 kwa watu wenye mzunguko wa siku 28 na ambao periodi zao ni regular, yani ambao mzunguko wao unaeleweka kabisa, haubadiliki badiliki. Kwa hiyo kama hapa tutarudi nyuma, ina maana siku 5 itakuwa ni 1, 2, 3, 4, 5. Kwa hiyo kuanzia tarehe 10 hapa ni siku ambayo ni za hatari kwake. Hizi ziko predictable, bado mbegu zinaweza zikaishi. Kwa sababu gani? Akishiriki tarehe 10 hii hapa ambayo ni siku ya 9 kwake, akishiriki hii tarehe 10, zile mbegu chromosome X na Y zinakaa, X inakaa kwa siku 5, lakini Y inakaa kwa siku ngapi? 3. So tukihesabu hii ikawa siku ya kwanza, hii ya pili, hii ya tatu, ya nne, Ya 5. Ina maana kama yai litaachiwa hapa, huyu mtu lazima aweze kufanyaje? Kubeba ujauzito. So hizo ni siku ambazo zitakuwa ni za hatari kwa huyu mtu, lakini kuna kitu kimoja ambacho lazima hapo tuongezee. In case amepata ovulation, lile yai limeachiwa siku hii ya 17 hapa, siku ya 16 hii hapa, naona ambayo ni tarehe 17. Ikiachiwa hapo, kwa sababu yai lina uwezo wa kukaa masaa 24, ina maana huyu mtu mpaka kufikia siku hii hapa, kama atashiriki tarehe 18 ataweza kubeba ujauzito. Naona, so huwa tunaiongeza pia na hii siku. Kwa hiyo tukizihesabu jumla siku zake ambazo ni za hatari huyu mtu, ngoja nikuzungushie hapa ili uweze kuelewa. Ina maana itakuwa ni kuanzia hapa hivi, itakuwa kuanzia hapa mpaka hapa. Hizi zote ni siku zake ambazo ni za hatari. Kwa hiyo katika hiyo cycle hapo, hizo ndo siku ambazo zitakuwa za hatari kwa huyu mtu ambaye ana mzunguko wa siku 28. Kwa hiyo ukijua cycle yako, basi umejiweka sehemu ambayo ni salama zaidi. Kwa watu ambao wana mzunguko wa siku 28, hizi ni siku zako za hatari. Kwa hiyo zipo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, siku 9. Kwa hiyo hizi siku ambazo ni nje ya hili box jekundu hili, hizi zote hizi ni siku ambazo upo free, ukishiriki huwezi ukabeba ujauzito siku hizi. Hizi hapa naona. Kwa hiyo ipo hivyo kwa mtu ambaye ana mzunguko wa siku 28. Nitakwenda kuzungumzia mzunguko wa siku 27. Kwa hiyo kama mzunguko huu hapa wewe ulikuwa haukuhusu, twende ukajifunze kwenye mzunguko wa siku 27 unakuwaje. Asante.